Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rapa kutoka katika kundi la Weusi G-NAKO amefanikiwa kumvisha pete mrembo wake ama mpenzi wake ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, Yasinta. Unachotakiwa kufahamu kwamba mahusiano yao yamedumu kwa muda mrefu sana, na kama hiyo haitoshi wamefanikiwa mpaka kupata mtoto mmoja, au vipi? So ameweza kumvisha pete na hii ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye hatua kubwa kabisa ya ndoa. And by the way, ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram picha ambayo inamuonesha akiwa na mpenzi wake huyu, alafu akaandika shughuli imeisha, akaweka emoji za kopa, akamtagi mpenzi wake ambaye anaitwa Yasinta. Forever she said. Najua hapo unaelewa kwamba alisema yes, au sio? Thank you, akawatagi baadhi ya watu ambao wameshirikiana kumsupport kwenye hili na my brother ama kaka yake, alafu akamaliza mwishoni salute. Umeona? Kwa hivyo ameshamvisha pete mpenzi wake, na kama nilivyosema hii ni safari ya kwanza kuelekea kwenye ile hatua kubwa kabisa ya ndoa. Lakini unafahamu tena, kwa jambo kama hili kubwa ameweza kupokea pongezi nyingi sana kutoka kwa mashabiki, lakini na mastaa wenzake vile vile. Na yeye mwenyewe akaamua kuwashukuru watu wote ambao wameweza kumpongeza kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha tena akiwa yeye na mpenzi wake, alafu akaandika tu asanteni sana ndugu zangu kwa pongezi za jana, jeshi yangu hii. Akaweka hizo emoji za pete akimaanisha shukrani hizi ama pongezi hizi anazipokea baada tu ya kumvisha pete huyu mpenzi wake, au sio? Lakini utakumbuka kuna interview tulishafanya naye hapa wiki chache zilizopita, na akatuahidi kwamba huu mwaka utaisha bila yeye kuweza kuoa. So kwa hatua kama hii unaona kabisa kwamba ndoa inanukia na pengine ipo hivi karibuni, au sio? So hongera sana kwa rapper G-NAKO kwa kuweza kufanikisha zoezi hili. Tunaamini hili ni jambo la heri na jambo la baraka kabisa. Na unafahamu kama nilivyosema, hawa wamekuwa wakisapotiana sana, mahusiano yao yamedumu kwa muda mrefu na wamepata mtoto. Kwa hivyo kuna vingi sana ambavyo wanajivunia mpaka hapa walipofika, na hatua hii ilikuwa ni hatua muhimu sana kwa G-NAKO kuweza kuifanya kwa mpenzi wake huyu, au vipi? Hopefully hata sisi SNS tutakuwepo siku ya ndoa, kwa sababu tuna hamu kubwa sana ya kutoa support na kushuhudia ndugu yetu rapper G-NAKO akiweza kumhalalisha huyu mpenzi wake na kumbadili kuwa mke, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.